Been your worst body shaming scenario? Ile msee aliongea juu ya body yako na ukasema, but they imeni hurt.
Nimepatana mingi lakini ile ilinimaliza kabisa ni kwani wewe huzai?
Sorry, nacheka. Nikiwa unamulia pekoni.
Unajua msanii aliniandikia tu hapo, bro. Kwani wewe huzai? Juu sasa hii mimba pia umebeba for long. Unanielewa?
Sasa inaweza cheka juu ume lose weight. Oh my God. Did you reply back?
Uwezani hawa watu hapo social media. Uwezani nao.
No, hiyo unaacha washine. Wacha washine na retweets.
Uwezi. Sasa
Ndio unapata mwenye, ndio unapata.
hapo tu the only thing unaweza zana naye ni hiyo kitu nimefanya, results.
So how do you feel now?
Na feel niko sawa, niko light. Unajua pia kuna mahali ilifika na mentor wangu mmoja anaitwa Mheshimiwa Jaguar. Jaguar aliniambia, unajua vile unaona hivi, unakaa kama mtu mjinga. Kwa sababu unakaa kama una akili. Huwezi kuwa, kwani huwezi pima kitu inaingia tu. Sasa nikakaa hivi nikasema, hii inaenda sana because unajua I had a very bad behavior honestly because mimi ni msee nilikuwa napenda kwanza tao mahali kama Sanford.
I know, I remember those days, there's a system unity groove.
I could do a full chicken and 2 chips. Unaelewa? A full chicken na chips mbili.
Nilikuwa nafikiri kina Hope Kid walikuwa wanadanganya. Kumbe hizo ilikuwa ukweli.
Hiyo ni mimi, hiyo ni mimi.
Kuku moja na chipo mbili.
Unajua hiyo naifanyaje?
Hey.
Kwa jam nikienda home. Hiyo naipiga ka snack. Nikifika home bado naweka.
Hey. Kwani yeye appetite ilikuwa mbona mimi sijai kulanga hivi?
Nashangaa.
Unaona?
Oh my God.
So nilikuwa na very bad eating behavior, unaelewa? So na nilikuwa nakula food mob na nakula junk kuongeza. So ndio nikarudi kwa hiyo discipline. Mimi hata by the way unajua sijaenda zoezi.
You go do pole pole kureduce, kureduce.
Mimi ni discipline nimekuwa nayo.
Beautiful.
Yes.
Let's now move away from that. Bro, you
Yes, yes.